Nimwite kwenu Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kwa mujibu wa kanuni ya 86 ya Kanuni za Kudumu za Bunge toleo la mwaka 2016, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya serikali mtandao au the E-Government Bill 2019 sasa uweze kusomwa kwa mara ya pili na bunge lako tukufu ili lijadili na likipitisha mswada huu uweze kuwa sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kutoa maelezo kuhusu mswada huu, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu vyema ndani na nje ya Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi hii ya kuwasilisha mswada huu mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo anayoendelea kutupatia waheshimiwa mawaziri wote ambayo inatuwezesha kufanikisha utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Aidha, nipende kutumia fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha maandalizi lakini pia kuendesha vyema mkutano wa wakuu wa nchi na serikali za Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika au SADC. Lakini pia kumpongeza kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kwa namna ya kipekee kabisa naomba kumpongeza Mheshimiwa Miraji Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki, kwa kuipeperusha vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi na kwa kupita bila kupingwa na hatimaye kuapishwa kwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue tena fursa hii kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Spika na wenyeviti wa Bunge kwa jinsi mnavyoendelea kutekeleza majukumu ya Bunge kwa ufanisi mkubwa. Aidha, niwashukuru sana Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Katibu wa Bunge, makatibu wa kamati pamoja na watendaji wengine wote wa Bunge kwa msaada na ushirikiano mkubwa ambao waliipatia Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, ambao umeiwezesha pia kamati kutekeleza majukumu yake ndani ya muda uliopangwa na kuwezesha mswada huu kuwasilishwa leo bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na mswada uliopo mbele ya bunge lako tukufu, kwa namna ya kipekee napenda kushukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Jason Rweikiza, mbunge na makamu mwenyekiti, mbunge lakini pia makamu mwenyekiti na wajumbe kwa kuona umuhimu wa kuwa na sheria hii mahususi inayohusu serikali mtandao, lakini pia kuweza kuishauri serikali kuleta mapendekezo ya kutungwa kwa sheria hii na kuyapitisha kwenye kamati tayari kwa kuwasilishwa mswada huu bungeni. Vile vile ninashukuru kwa ushirikiano mkubwa walioipatia Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora wakati wa kujadili mswada na maoni walioipatia serikali kwa ujumla, ambao kwa kiasi kikubwa yamewezesha kuboresha maudhui ya mswada huu. Kwa ufupi, ni mswada unaotokana na maoni na maelekezo ya Bunge yaliyoitoa kwa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kulipongeza pia Bunge lako tukufu kwa namna ya kipekee na kwa namna ambavyo wameendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wake wa kikatiba wa kutunga sheria, lakini pia kwa kuishauri na kuisimamia serikali inapotekeleza majukumu yake ya kikatiba. Kwa ujumla, napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano wanaoipatia Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kuridhia na hatimaye kutungwa kwa sheria hii kutakuwa na faida nyingi, ikiwemo kuisaidia serikali kuongeza udhibiti na kuboresha utekelezaji wa serikali mtandao nchini, lakini pia kuimarika kwa ukusanyaji wa mapato ya serikali, kuimarika kwa usimamizi wa matumizi ya rasilimali za TEHAMA katika taasisi za umma, kuboreshwa kwa mazingira ya biashara ikiwemo mifumo ya utoaji leseni, kodi, kibenki, usimamizi wa ardhi, utoaji wa hati za kusafiria pamoja na mambo mengineyo.
Lakini pia utasaidia sana kuweza kuimarisha utendaji kazi serikalini, ikiwemo kuongeza uwazi, kuleta ufanisi zaidi, kuongeza uwajibikaji, lakini pia kuweza kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli mbalimbali za serikali, kudhibiti na kupunguza vitendo vya rushwa pamoja na utoaji wa huduma kwa umma kupitia TEHAMA. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada ulioambatishwa unapendekeza kutungwa kwa sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019 ambapo unakusudia kutunga sheria mpya itakayoanzisha mamlaka ya serikali mtandao itakayokuwa na jukumu la kusimamia na kuratibu shughuli za serikali mtandao nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, madhumuni ya mswada huu ni kuweka mfumo wa kisheria wa serikali mtandao ili kurahisisha matumizi ya serikali mtandao pamoja na kuongeza ufanisi na ubora wa huduma zinazodhibitiwa na wakala ya serikali mtandao, pamoja na kudhibiti na kuimarisha usimamizi, uratibu na utekelezaji wa miongozo, viwango, taratibu, miradi na maelekezo mbalimbali ya serikali kuhusu serikali mtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ambayo yamezingatiwa katika mswada huu ni pamoja na moja, kuweka mfumo thabiti wa kisheria wa usimamizi, uratibu, udhibiti na urekebu katika utekelezaji na uendeshaji wa serikali mtandao ambao utakuwa na malengo yafuatayo: kuweka utaratibu utakaozuia urudufu wa mifumo na miundombinu ya serikali mtandao, kuweka utaratibu utakaozingatiwa katika uanzishwaji, umiliki na uendeshaji wa mifumo mtambuka ya serikali mtandao, utaweka utaratibu utakaoainisha taratibu za utendaji kazi wa taasisi za umma pamoja na matumizi ya TEHAMA, utaweka utaratibu utakaowezesha uunganishaji wa mifumo kwa ajili ya ubadilishanaji wa taarifa, utaweka utaratibu utakaowezesha taasisi za umma kuweza kukusanya mapato ya serikali kwa kutumia TEHAMA, lakini pia utaweka utaratibu kuhusu matumizi sahihi na salama ya taarifa, mifumo na miundombinu ya serikali mtandao. Lakini mwisho si kwa umuhimu, utaweka utaratibu kuhusu uzingatiaji wa viwango, miongozo na utaratibu za utoaji huduma kupitia mifumo ya serikali mtandao. Lakini pia utaweza kuibadili wakala ya serikali mtandao kuwa mamlaka itakayokuwa na majukumu ya usimamizi, uratibu, udhibiti, urekebu na utekelezaji wa serikali mtandao. Utawezesha pia kuweka utaratibu wa adhabu kwa watumishi au taasisi za serikali ambazo zitakuwa hazijazingatia miongozo inayotolewa. Utaweka utaratibu wa ushirikishwaji wa wadau katika utekelezaji wa serikali mtandao. Utaweka utaratibu utakaowezesha kuwepo na ubunifu na kulinda haki miliki ya mifumo ya serikali mtandao iliyobuniwa na wataalamu wa ndani, lakini pia itaweka mifumo ya kiutawala itakayosimamia utekelezaji wa serikali mtandao na kubainisha vyanzo vya mapato vya mamlaka hii mpya ya serikali mtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu 11 kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la mswada, tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria, matumizi na tafsiri ya maneno pamoja na misemo mbalimbali iliyotumika katika mswada huu unaopendekezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya pili ya mswada huu inahusu kuanzishwa kwa mamlaka ya serikali mtandao. Unaelezea madhumuni ya mamlaka hii ya serikali mtandao, inaelezea madaraka ambayo mamlaka hii itakuwa nayo pamoja na majukumu ya mamlaka hii kusudiwa ya serikali mtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya tatu ya mswada inaweka masharti kuhusu masuala ya utawala ambapo pamoja na mambo mengine yanazungumzia au yameainisha kuanzishwa kwa bodi pamoja na majukumu ya bodi, mamlaka ya bodi ya kuanzisha kamati mbalimbali, lakini pia uzingatiwaji wa usawa wa kijinsia na masuala mbalimbali yanayohusiana na mgongano wa kimaslahi. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya majukumu ya bodi yaliyoainishwa ni pamoja na kutoa miongozo ya kimkakati, kutunga sera kwa ajili ya uendeshaji na management ya mamlaka, kuidhinisha mpango kazi wa mamlaka, bajeti pamoja na taarifa za mwaka za mamlaka ya serikali mtandao. Vilevile sehemu hii inaipa bodi jukumu la kufanya uangalizi wa jumla, kulinda na kuhakikisha matumizi sahihi ya rasilimali za mamlaka hii ya serikali mtandao. Sehemu hii ya tatu pia inaweka utaratibu kuhusiana na uteuzi katika nafasi mbalimbali ambapo mwenyekiti wa bodi atateuliwa na Mheshimiwa Rais, wakati wajumbe wa bodi watateuliwa na waziri mwenye dhamana na usimamizi wa serikali mtandao na mkurugenzi mkuu atateuliwa na Rais.
Sehemu hii pia inabainisha kwamba mkurugenzi mkuu atakuwa afisa masuhuli wa mamlaka na atakuwa na elimu angalau kiwango cha shahada ya uzamili pamoja na uzoefu wa kazi usiopungua miaka 5 katika ngazi ya uandamizi katika management kwenye fani moja au zaidi ya ambazo zimeorodheshwa katika sheria husika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya 4 inahusu management na uendeshaji wa serikali mtandao, ambapo inapendekezwa kuwepo kwa kamati mbalimbali zitakazokuwa zinatoa miongozo na kusaidia mamlaka katika usimamizi na uendeshaji wa serikali mtandao. Kamati hizo zitakazoundwa ni pamoja na kamati ya kitaifa ya serikali mtandao, kamati ya kitaalamu ya serikali mtandao pamoja na kamati za kitaasisi za serikali mtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya 5 ya mswada huu inahusu miundombinu na mifumo ya serikali mtandao, ambapo itahakikisha kwamba kunakuwa na matumizi bora zaidi ya mifumo pamoja na miundombinu ya TEHAMA katika taasisi za umma itakayozingatia gharama nafuu, lakini pia itakayokidhi viwango vya kiufundi pamoja na miongozo mbalimbali inayotolewa katika kuanzisha miradi ya TEHAMA, kuhakikisha mifumo ya serikali mtandao inadumu, lakini pia inakuwa ya uhakika, endelevu na inapatikana muda wote, lakini pia utumiaji wa rasilimali za TEHAMA zinazomilikiwa na serikali zinakuwa zimezingatiwa kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya 6 inaweka utaratibu kuhusu huduma ya serikali mtandao, ambapo pia inatambua utoaji wa huduma za serikali mtandao, uchapishaji wa nyaraka, kupunguza matumizi ya nyaraka, uchapishaji wa nyaraka za kielektroniki katika gazeti la serikali, mawasiliano ya kielektroniki serikalini, ukaguzi wa nyaraka katika mifumo ya kielektroniki pamoja na utoaji wa huduma wa watoa huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya 7 ya mswada huu inahusu usalama wa serikali mtandao, ambapo ina vifungu vinavyoanzisha kituo cha uendeshaji wa shughuli za kiusalama za serikali mtandao, utawala na menejimenti ya usalama wa mifumo na miundombinu ya TEHAMA, utendaji wa kiusalama wa mifumo, miundombinu ya TEHAMA, usalama wa mali na utambulisho wa mifumo ya TEHAMA pamoja na usimamizi wa uingiaji kwenye mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Naibu Spika, vifungu vingine vinahusu udhibiti wa matukio ya kiusalama ya mifumo ya TEHAMA, usimamizi endelevu wa mifumo ya TEHAMA, ununuzi wa mifumo ya TEHAMA, maendeleo ya mifumo hiyo pamoja na ukarabati wake, usalama wa rasilimali watu, usalama wa mazingira, lakini pia kuzingatia matakwa ya usalama wa mifumo ya TEHAMA pamoja na ukaguzi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya 8 ya mswada huu inahusu usimamizi wa taarifa za kielektroniki za serikali kwa kufanya data kuwa bidhaa, kuainisha uundwaji, upatikanaji wa data, ushirikishwaji, umiliki wa viwango vya data pamoja na mambo mengine yanayohusiana na data. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya 9 inaweka masharti kuhusu masuala ya fedha kwa kuainisha vyanzo vya mapato ya mamlaka, mwaka wa fedha, bajeti, taarifa za ukaguzi pamoja na taarifa za mwaka, ambapo taarifa husika zinapaswa kuandaliwa na mamlaka kwa kila mwaka wa fedha na hatimaye kuwasilishwa kwa waziri atakayewasilisha taarifa hizo mbele ya Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya 10 imejumuisha vifungu vya jumla vinavyohusu utekelezaji wa amri pamoja na matamko mbalimbali, adhabu, mamlaka ya kufifilisha makosa pamoja na mamlaka ya kuweza kutunga kanuni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya mwisho ya 11 inapendekeza marekebisho katika sheria mbalimbali yanayotokana na kutungwa kwa sheria ya serikali mtandao ili kuweza kuionyesha sheria hizo pamoja na sheria mpya inayopendekezwa. Sheria hizo ni pamoja na sheria ya miamala ya kielektroniki, sheria namba 13 ya mwaka 2015 na sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutoa maelezo haya, ninaomba sasa bunge lako tukufu liweze kuridhia na kupokea mswada huu wa sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019, yaani the E-Government Bill 2019, kwa ajili ya kuujadili na kuupitisha, na endapo Mheshimiwa Rais ataridhia kuweka saini ili uweze kuwa sehemu ya sheria zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Watumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kutoa hoja.